Yaani tunafurahia kwa sababu ni jambo ambalo linasaidia jamii na jamii ina mategemeo kupata misaada, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawana uwezo wowote wa kuweza kwenda kupima afya zao, lakini kwa hali ambayo imejitokeza kwa taasisi hii kutuletea msaada huu, kwa kweli tunawashukuru sana, na iwasiishie hapo. Sisi tunaomba kwamba waendelee kuletea na misaada mingine.
Sisi tumelishukuru sana. Kwa mfano mimi kwa kweli nilikuwa silijui. Nilikuja kwenye matibabu hospitali ya kawaida, nikaambiwa kuna msaada unatoka hapa unatibiwa bure. Kwa hiyo nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikasema afadhali niende hapa, labda nitapata huduma zaidi.
Kwa magonjwa ambayo yameonekana yanaongoza pale ni magonjwa ya moyo, shinikizo la damu la juu ambayo tunasema high blood pressure. Inaonekana watu wengi wana tatizo hilo, lakini vile vile wapo wagonjwa wa sukari. Na labda tu kwa ufahamu ni kwamba kwa kipindi cha Januari mpaka Juni mwaka huu 2022, katika wagonjwa ambao tumeona kwenye idara yetu ya wagonjwa wa nje wa halmashauri yetu, asilimia 13 ya hawa wagonjwa walikuwa wana magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na katika hayo magonjwa sio ya kuambukiza kwa kipindi hicho cha miezi 6, imeonekana kwamba watu wenye shida ya pressure ni wengi sana, wakifuatiwa na watu wenye matatizo ya sukari.
بالنسبة للعدد المحدد نحن عندنا خطة نمشي عليها، نحن بدأنا ونتمنى أن لا ننتهي، نتمنى أن العدد يكون في زيادة وفي استمرار دائم.
Yaani kulingana na jinsi ambavyo tumepangilia mipango yetu kwamba sisi tunaendelea na tuna mipango ambayo tuko nayo na tunatamani kwamba tuendelee kutoa hizi huduma isisiishe, tuendelee kutoa siku hadi siku.
Wote tunajua kwamba mtaji wa mwananchi ni afya yake iliyo njema. Kwa hiyo niwape hamasa wadau wote wanaohusika na huduma ya afya wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutoa huduma hizi katika wilaya yetu ya Hai. Ili kuweka uhai kwenye Hai, lazima wananchi wawe na afya njema. Karibuni sana.